Ni wakati mwingine tena unakutana ndani ya SOKATREND, mbele ya kamera si mwingine ni Mapesa. Mapesa, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa poa, wengi wananiita White na wengine wanamalizia Mapesa. Inategemeana na fedha, inawezekana nikawa nazo, lakini pia kitu kinachonipa hamasa ni kutokana na klabu yangu inavyofanya vizuri, basi na sisi wenyewe tunatembea kwenye mikondo ya pesa. Wakali wa VIPB ni sehemu ya kishina la pesa ilipo Yanga na sisi tupo kwa gharama zetu, ndio maana tunaitwa wakali wa VIPB wenye fedha nyingi kama White Mapesa.
Wananchi mnatakata, mnang'aa, mnanenepa Mapesa. Misimu miwili iliyopita haukuwa hivi, kitambi kimetoka.
Wanasema ukitaka kujua udhaifu wako kaa chini, utulie, ujipange, uone wapi umeteleza na jinsi gani unatakiwa kufanya. Mara ya kwanza sisi tuliona kweli kabisa hapa sasa tunaenda kupotea, kipindi tunatembeza bakuli, tukasema miaka mitatu miwili mitatu ambayo tutakuwa tunaangalia jinsi ya kujipanga. Tumekosa makombe ya msimu wa hapa kama mfululizo kama miaka minne, lakini tukasema hapana, ni lazima tukae tutulie tuweze kujipanga. Ndio maana tukataka watu ambao wana nguvu ya mpira, tukataka watu ambao wanaweza kuubeba mpira kama GSM. Tukamtafuta GSM tukasema baba, unaweza kutusaidia, sogea hapa, wewe ni mwananchi na tunakujua vizuri, ikiwezekana njoo uibebe hii timu. Ndio maana unaona mwaka huu tumenawa, tumesema tunampa GSM hii hapa.
Nampa GSM hii hapa. Leo kwenye press conference, Rais wa Yanga alisikika akisema kwamba kuna wachezaji wawili ambao watawasajili dirisha hili dogo. Na mmoja kati ya jina ambalo linazungumzwa sana ni mchezaji ambaye alishawahi kupita katika kikosi cha Simba, mahasimu wako hawa na watani wako pia, Luis Jose Miquissone. Inasikika taarifa za kwamba huenda katika wawili hao anaweza akawepo katika wachezaji ambao rais amewazungumzia leo.
Niseme kwamba ni jambo zuri na pia mara nyingi sana huwa tunataka kitu ili kiweze kutimia. Kwa ujio wa Makambo, ujio wa wachezaji wengine ambao walikuja, kweli tuliwahitaji kutokana na viwango vyao walivyokuwa navyo. Nikiri kwamba Jose Miquissone ni mchezaji mzuri, ni mwenye uwezo, mwenye talent kubwa sana. Ndio maana uliona hata Al Ahly walimsajili kwa hela nyingi sana na analipwa hela nyingi sana. Kwa nini? Kwa nini kwetu tushindwe? Kwa sababu hela tunazo. Ukiangalia level za wale Al Ahly na sisi zinafanana. Kama alikuwa analipwa milioni 60, milioni 70 kwa mshahara, kwetu sisi tutashindwa nini? Ni kitu kidogo tu. Tuna MVP wengi, tuna wachezaji wengi. Ukiangalia kwa haraka haraka sasa hivi mshahara tunaolipa Yanga kwa mwezi mmoja, ukichukua na benchi la fundi na kila kitu, zinakaribia B2 na point, ambayo ni kitu cha kawaida kwetu. Sasa kwa nini tusiweke budget kumchukua Jose Luis Miquissone? Nina uhakika 100%. Bosi akishasema, Engineer Hersi akishasema, bei wa Yanga akishasema, rais wa Yanga akishasema, linapita bila kupingwa, kwa sababu yeye ndo Yanga na Yanga ndo yeye. Kwa hiyo mimi sina shida na Jose Luis Miquissone kwa sababu atakuja kupatikana pacha mwenzie. Wataamua bwana Aziz Ki kutokea kushoto, oya Jose Miquissone pitia hapa katikati. Na yule mtoto jinsi anavyocheza, ala la la la, hii Yanga itakuwa balaa. Itakuwa balaa.
Mapesa, kila unavyoangalia katika Yanga hii, nafasi ya Jose Luis Miquissone ni ipi hasa pale Yanga?
Niseme wachezaji wote wana nafasi ndani ya Yanga, ndio maana tumewasajili. Ukiangalia haraka haraka tumempandisha Clement Mzize akienda kuchukua kiatu cha Mayele na kakifaa. Kwa hiyo nihakikishe kabisa au niseme kutoka moyoni, Jose Luis Miquissone anayo nafasi kubwa sana. Kwa sababu mpira unachezwa dakika 90. Ndani ya dakika 90 wengine wanacheza dakika 20 na wanaleta matokeo. Kwa mfano angalia Bernard Morrison. Juzi tulimchezesha ndani ya dakika 20. Kitu alichokifanya ni kikubwa. Ukimwangalia Aziz Ki kule Misri tulimchezesha dakika 20. Kitu kikubwa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwa kipaji alichonacho ana namba tena namba ya kudumu. Ijapokuwa sisi kama Yanga tuna target kubwa sana kwamba kuweza kupata vikosi vitatu kwamba ambavyo vinaweza vikawa kikosi kipana. Unajua ukizungumzia kikosi kipana ni lazima kwenye namba moja uwe na wachezaji watatu ambao wana uwezo wa kucheza kuzidiana. Kwa mfano namba 10 sasa hivi tunaye Faisal, lakini ukirudi Aziz Ki, sawa. Hizo namba ukisema tunamuongezea na mtu mwingine ni kitu ambacho reality. Yakuba bado yupo, sawa. Ukiangalia hapo wengine hapo sasa hivi ukisema umchukue tu hata Yakuba au Aziz Ki au wachezaji mwingine kama Faisal, kwao ndo anakuwa king.
Lakini sisi kwetu wapo wanachiana namba, ni kitu cha kawaida tu kabisa. Kwa hiyo ina maana tukizungumzia kikosi kipana ni lazima tusajili wachezaji kwenye namba moja, wachezaji watatu na professional player kama hiki tunachokwenda kukifanya. Jose Lux Miquissone atakuja, atavaa kiatu cha mchezaji mwingine na atafiti na itakuwa ni shwari tu. Akiingia Feisal, ameingia Aziz Ki, ameingia Jose Lux, moto ni ule ule. Sisi tunachotaka wakimbie, yani ni kupelekeana moto tu. Asante.
Moto ndio ule ule, mnataka kuwapelekea moto tu. Wakina nani mwapelekee moto?
Kwanza kabisa ili kombe la shirikisho mpaka sasa hivi ninaiona nusu na fainali. Kwa kundi tuliopangwa ni kundi dhaifu ambalo kwetu sisi hatukulitaka lijisogeze, ila kwa sababu wametuona sisi ndo meni, ndo maana tumepangiwa hilo kundi. Lakini pia pamoja na hilo niseme kwamba kwenye upande wa shirikisho tunaleta kombe au tutawapelekea moto. Tukirudi hapa nyumbani bado tunawapelekea moto kwenye NBC. Huko kwenye Azam Federation tunawapelekea moto. Tukienda Zanzibar tunawapelekea moto. Yaani ni kila siku ni kuwapelekea moto mpaka waseme basi. Yaani ukiweka historia ni lazima uguse Yanga. Amecheza dakika nyingi ni Yanga. Magoli mengi ni Yanga. Mfungaji bora ni Yanga. Kila kitu ni Yanga. Kocha mwenye elimu yake, mwenye kichwa cha binadamu, Profesa Nabi ni Yanga. Kila kitu ni Yanga. Yaani tunataka tuweke dhahiri kwamba Yanga ndo iwe mfano. Yaani iwe elimu kwa timu zingine. Hizi timu 15 pamoja na makocha na benchi wa fundi na wengine na wachezaji wao. Yanga ikiwa anacheza tu wakae waandike, wao wanaandika. Mayele kumbe anapokea mpira hivi na anafunga hivi na anaweka hivi. Lakini wachezaji wengine kama kina Kibu kama kina Kibu goli liko huko anapeleka huko. Huo ni unakuwa ni nani?
Umeingia
Mimi niseme tu kwamba bwana kule hakuna wachezaji, ila kama hamna wachezaji basi waendelee kujifundisha kutoka kwetu. Sisi ndo tutasajili wachezaji kweli, ili waone mazozo yao walionayo ya kina Bibu Kiombo, ya kina Kibu, ya kina nani, wajue kabisa hapa tulikuwa tunapigwa, tunatafuta wachezaji. Kwa mfano mwaka huu vioja alivyoonyesha, walienda kuchukua wale wacheza sinema, wachawi wa Nigeria wale wakina Oko wakina nani, ndo wakaleta kwenye mpira. Mpira hautaki vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda kuwaonyesha kwamba bwana tunataka tufanye hivi na hivi na hivi ili iwe elimu, tukomboe taifa la Tanzania kwa ajili ya mpira.
Unaingia kwenye vita sasa ya kumnyang'anyia Miquissone pamoja na watani zako ambao nao wanataka kumrejesha. Wanataja majina ya Miquissone, Manzoki, Adebayo. Hii vita hii utaiweza?
Wale nao wana akili zao timamu. Kwa mfano Manzoki. Manzoki alikuja kuchunguza hapa akasema bwana klabu hii makao makuu yake iko wapi? Alipogundua tu hapo Msimbazi pale wanauza mitumba, akagairi. Kwa hiyo kurudi ni ngumu. Hakuna sehemu yoyote mchezaji anapoenda hajajua historia yao, hajajua wanaishije. Wale jamaa sasa hivi wanazurura na Costa tu huko Mwanza, sasa hivi yani hawana hata hali. Kwa hiyo ina maana mchezaji mkubwa na mchezaji mwenye uwezo hawezi akarudi kwenye klabu ambayo ina uongozi wa ubabaishaji kama ule pale. Kama sio mwenyewe tayari ashaandika barua kujiuzuru. Haya, hiyo timu inaendeshwa na nani? Na kina nani Mangungu. Mimi nimalize tu kwa kusema bwana, Yanga ndio itabaki kuwa klabu bora, Yanga ndio itabaki kuwa mfano, Yanga ndio itabaki kuwa kuigwa na kusomwa kwa hapa Tanzania. Tumekuja kufanya mageuzi. Kulikuwepo na rais wa mchongo. Rais wa mchongo yule alijipa tu rais na leo akangatuka akaondoka, mpaka leo haonekani. Aliahidi ataweka B20 mpaka leo hazionekani. Lakini sisi rais tuliompata tulimchagua kwa kura za ndio, na leo mpaka leo hii anafanya makubwa sana kwenye timu yetu au kwenye klabu yetu, na mpaka leo tunanawa mikono, tunasema GSM pamoja na rais, hii ni timu ya kwenu, leteni wachezaji wote mnaotaka, makombe mtuletee mpaka tutakaposema sasa basi.
Bwana ni cheche za White Mapesa, shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia ni mwanachama wa Yanga. Kwa kitu hicho kizungumza, unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni SOKATREND. Asante. Kwa baadaye basi.